Ishu ya pili ambayo amezungumza Kalapina, yeah, kupitia E-News, anasema kwamba siku hizi waandishi kama umekuwa miayusha hivi kutokana na wasanii wengi wanaandika ngoma wanaenda studio wakiwa wamelewa, yani wanasema wanatafuta vibe, mizuka. Utaona zile red cap nyingi sana studio. Sasa waga zina nini? Unaona, T-Touch ndio mchezo wake, lakini fresh tu anazungumza kupitia E-News ya EAST AFRICATV bana Kalapina.
Tulikuwa hatujui ni nani anamzidi nani kwa kitu gani. Wote tulikuwa tunawaona sawa kwamba ukimkuta fulani utaambiwa tu bana labda Kala mkorofi sana, lakini huwezi ambiwa sio anamiliki nini sio na nini. Ni kwamba hamkuwa na vya kutuonyesha au mlikuwa hamuoni sababu ya sisi kujua mlivyo navyo?
Unajua teknolojia nayo imekuwa, maisha yamebadilika, maisha yameenda mbele, kwa hiyo kuna vitu vimekuwa tofauti, au sio bwana, na hata viwango vya malipo tofauti na siku za nyuma, umeona bwana, lakini hizo nafasi ni chache, hazikidhi kwamba soko, hazikidhi soko. Ni nafasi chache ambazo watu wanaweza kupenetrate ama wanaitwa kwenye mashow, kwa sababu show zenyewe ziko chache, lakini still wanao rule hizi show kila siku ni wale wale. Mwaka huu watakuwa wale wale, mwaka unaokuja tena wale wale, mwaka unaokuja tena wale wale. Kuna wasanii wengine wanatoa ngoma zinaenda zinachezwa kwa tabu, hawapati show kama hivi, kwa hiyo inamkatisha mtu tamaa, anaamua kukaa pembeni. Kwa hiyo ndio maana wasanii wanakuwa wale wale tofauti. Nimekwambia na nchi kama Nigeria unaona wasanii 100 labda wote wana shine. Marekani kuna wasanii buku wote wana shine. Umeona?
Sasa
Jamaica kuna wasanii buku wote wana shine.
wewe ukiwa sasa kama kaka mkuu, tunaweza tukasema mtu ambaye uko kwenye gemu, mdau mkongwe na heshima zote, unadhani tufanye nini sasa ili angalau tuondoe sasa hii ambayo tunaiita chuki kwenye wasanii wetu ambao wanachipukia? Turudi angalau tu hata enzi zenu kama nyinyi mlivyokuwa.
Kusupport kazi nzuri. Kilichokuwa kinafanyika zamani ni aangaliwi mtu usoni, inaangaliwa kazi. Hii ngoma imetoa Daz Nundaz. Hii ngoma mpiga Kose Mzinga. Hii ngoma umepiga ya DWM, sio Chuja na Nafaka. Hii ngoma kapiga JMO. Uangalie jina, inaangaliwa ngoma yako. Hii ngoma kali. Inaenda. Umeona? Kwa hiyo zilikuwa zina watu, media ilikuwa inataka ngoma kali. Ndio majina, promotion, payola, vitu kama hivyo.
Sasa hivi tunaangalia majina
Unaona, kwa hiyo nyimbo sio kali, lakini itapewa nafasi ionekane kali.
kwa sababu fulani katoa
Mfano katoa, amepitisha pesa ya hapa na pale, kuna fitna, kuna wanaye labda wanapusha ambao naye kashawalipa. Kwa hiyo hata kitu kama kibovu kinapelekwa sokoni.
chawa, ndo kama hivi.
Mwisho wa siku kama hivyo wanasema game kweli, mziki kama umepoa. Mimi nazungumzia mziki ambao mimi nafanya hip hop. Hip hop ambao wewe unajua hadi unanifuata mimi unaniongelea unataka tuongee mambo ya kitambo. Sisi tuliweka hip hop ilikuwa na moto namna hii. Umeona, unajua hip hop kuna fulani, kuna mizinga, kuna nani na ngoma zinaenda. Lakini sasa hivi hip hop ipo lakini imepoa sana.
Na unadhani ni kwa nini sasa mpaka nyie Wakongwe mmeamua kurudi nyuma na kupoa? Yaani kama mmeipa gap
Sisi hatukupoa, sisi tumefanya kwa nafasi yetu, au sio bwana? Ikaja era ya nyuma yetu, au sio bwana, era ya baada yetu sisi. Tunatoa nafasi wakati mwingine watu wa push, na sisi wenyewe tulikuta tukapush more and more. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa wengine nao waweze kupush more and more, lakini unakuta sijui ni kitu gani, vitu kama vinapwaya hivi,
mmekabidhi vijiti watu kama si sahihi hivi.
yani kama vinapwaya hivi. Kwa hiyo yani naona kuna namna kwamba tunataka turudi, kwa sababu ni game yetu, ni maisha yetu. Hip hop tunaishi. Hip hop tunaishi, hatufake. Ndio maisha yetu. Kama unavyoona hapa niko hudi kabisa, nipo kitani 41. Yeah.
Sawa. Sasa Bro Kala, pia kuna ili tatizo la watu wanakuwa wanalalamika, wasanii mbalimbali wanajitokeza, hasa hasa wa kuimba sasa hivi ndio wanaonekana sana kwamba hatuna muziki. Yaani generally Bongo hatuna muziki. Hiyo hip hop ambayo unaiongelea sasa hivi wanachambana kama ni taarabu. Hakuna tena ile hip hop ambayo ilikuwa inaimbwa zamani. Unadhani pia ni nini sababu ya kupoteza muziki mzuri? Ni kwamba hatuna vipaji kama mlivyokuwa nyie zamani, ama ni muziki imefikia level hiyo?
Utunzi tu, watu wanatakiwa wasa mtu uko baa, au sio bana, umelewa, au sio bana, unaondoka baa unaingia studio umetoa ngoma. Yaani unafanya vitu kile vile hivi, unajua. Yeah.
Yaani wasanii, sijaelewa hiyo, unatoka baa umelewa afu unatoa ngoma.
Kwa vitu vinakuwa rahisi rahisi. Yaani vitu vinakuwa rahisi rahisi tu, umeona? Lakini vile vitu heavy unataka ukae utulie, uumize kichwa, ufikirie, utengeneze content, umeona? Yeah, utengeneze ngoma na content, mtu anasikia naona huyu jamaa kweli katulia akafanya kazi. Yeah, na ndio vitu ambavyo mimi naamini kabisa fans wanahitaji hivyo vitu na wamevimiss. That's why mimi nasema I'm back. Yeah, I'm back on business.
Kwenye utunzi wasanii wa sasa hivi wanachukulia poa poa.
Yeah, hawakazi.
Mtu analala tu anaamka anaona ngoja funga mchane.
Yeah, ngoja tutoe ngoma watajua what I'm saying.
Kwani zamani wewe ulikuwa unafanya nini wakati unatunga ngoma?
Unaumiza kichwa, unaumiza kichwa.
Unatulia, unaumiza kichwa, unatoa kitu kwa sababu ushindani upo, unajua kabisa bwana fulani katoa ngoma kali. Mimi nataka nitoe kali kama ile au nizidi ile. Yeah.
Sasa hivi hakuna huo ushindani, watu wanaangalia biashara.
Sasa hivi ni promotion yako tu ngoma hata kama sio kali, ndio maana hata ambao si wasanii sasa hivi ndio wamekuwa wasanii wakubwa. Sababu wanajua tu hapa mimi nikifanya hivi, nikifanya hivi nisha blow up, sio ngoma kali. Kipindi kile ngoma kali ndio nakutoa wewe. Yeah.
Sasa hivi watu wamejua kucheza na muziki.
Ujanja ujanja. Yeah.
Unaposema kwamba mtu analewa anaenda anatunga, unajua wasanii wengi wanaaminika kwamba wengi ni wavuta bangi, ni walevi, wengine pia wanaingia mpaka kwenye drugs. Una maana gani? Na wakati wao wanakuambia ndo ninakuwa na mzuka wa kufanya kazi nzuri.
So huwezi kuwa umekunywa bia 20 au bia 15 ukasema una mzuko kufanya kazi hapo, sitakuwa totally madness drunken. Hata mawazo yako utakuwa unawasilisha pale ni ya kilevi. Umekunywa bia labda 1, 2, 3 unaweza kuingia studio. Lakini umekunywa bia 10, 15, 20 utaenda wewe ndio kufanya nini? Simiausha.
Kwa hiyo wengi wao wanatunga ngoma zao wakiwa moto.
Wengi yani baadhi yao, sio wote. Yeah.
Sasa kaka mkuu, unasema unarudi kwenye game, si ndio? Lakini lina mambo mengi pia. Tumeona kiki hizo nini, watu wanaandaa mambo mengi, mameneja, malebo na nini. Umejipangaje?
Kazi nzuri tu. Yeah.
Unarudi kama kikosi ama peke yako ama huyu unarudije?
Vyote, vyote.
Kwamba wote mmeshakusanyana, mmeshaliona gepo?
Yeah, yes. Solo, kikosi, pamoja, ni narudi vyote vyote.
Umeshaliona gepo?
Wewe nitulia. Nafikiri utauona moto wake. Sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana.
Kwa sasa hivi tunarudije sasa? Album, EPs ndo zinafanya vizuri sasa hivi.
Yaani nasemaje, nikianza ku drop utajua kama ni album ama EP soon, kwa sababu na drop.
Haya, lakini pia hapo nyuma nyuma ulikuwaga na ile sifa yako bro kwamba wewe ni kax mwanangu.
Hizo tumeshafunga mjadala, mimi nafikiri interview yenyewe imefikia hapa, au sio? Good time.
Umetisha.